Kwanza usajili wa Simba na wa Yanga. Kwanza ukisema Simba tayari ushazungumza timu ambayo timu ya kimataifa.
Kimataifa zaidi.
Yanga hawajafika popote. Na imani juzi tu kama mshabiki huyu hapa. Umeelewa? Huyu hapa mwenyewe anaelewa. Huyu ni mshabiki. Kwanza tumewabeba.
Kindakindaki mnyama.
Na imani katika michezo iliyopita, si ndio hivyo? Klabu bingwa wamepigwa nyumbani wakaenda kupigwa kule. Ina maana hakuna kitu kinachoendelea.
Ngoja kwanza anahojiwa.
Umeelewa? Kana kwamba leo wapo hapa nyumbani na sasa hapa nyumbani hatuwaachi. Hapa lazima waharishe.
Lazima.
Hapa lazima tuwavalishe tena Pampers, na Pampers ikizidi pedi. Mwanangu huyu hapa kavaa. Anasema baba, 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 mama, mama, mtoto nya, mtoto nya, mtoto jojoa.
Mama huyo.
Leo lazima anye na kukojoa.
Mambo vipi?
Eh bwana fresh, mambo ni aje? Eh bwana poa.
Safi, mechi ya leo unaizungumzia vipi?
Mimi mechi ya leo naweza nikasema vijana wangu wamejiandaa vizuri, pre-season ilikuwa ni nzuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani tuko kamili gado.
Kumbe nyinyi hamtujui.
Wao wanataka kuingia kwa mazoea. Leo hakimbii mtu bwana. Unaona bwana, leo hakimbii mtu. Wao saa 11 mara wao saa 1.
Akimbi.
Leo ni saa 11 ngoma inapigwa pale uwanjani pale. Kila kitu kinaeleweka leo.
Mwitikio wa leo ukoje? Na mechi zingine kati ya Yanga na Simba, mwitikio wa leo unauona vipi?
Mwitikio wa leo kwa kweli, yani mpaka sasa hivi naona sio mkubwa kivile, kwa sababu kiingilio ni kikubwa sana kwa kweli.
Mimi naona watu wa Simba. Mimi naona watu wa Simba wa Yanga hakuna. Ni watu wa Simba.
Kwa shilingi 10,000 kwa Mtanzania inakuwa ni ngumu kidogo. Wangefanya hata 7,000, 5,000 kidogo afadhali. So unaona mpaka sasa hivi unaona mageti yako wazi, hamna watu. Mechi zingine unakuta watu wamejaa. Mimi naona watu wamejaa upande wa Simba tu. Upande wa Yanga ndo kabisa hakuna hata watu.
Uwanja huu umejaa watu wekundu wa Msimbazi. Hakuna watu ambao waliovaa nguo za wananchi, hakuna hapa. Mimi naona sioni. Wengi hapa ni wekundu wa Msimbazi kama hivi unavyoona.
Vipi? Yanga leo anapigwa ngapi?
Sana sana tumewapiga ni mbili. Mbili bila majibu. Hiyo haina shaka. Ni mbili bila majibu.
Mke wangu tuongezea moja.
Kwenye kumbukumbu yako, mechi ya mwisho ya Yanga na Simba ilikuwaje?
Alipigwa Yanga, alipigwa goli moja pale na Kigoma pale. Alipigwa goli moja. Moja tu na Rwanga. Kijana wetu msomi yule, engineer. Alipiga goli moja. Bahati mbaya kijana wetu leo hatocheza kwa sababu alivua nguo. Kwa bahati mbaya furaha ile. Nafikiri unamuelewa aliyevua nguo.
Vipi? Unamwambia nini Manara sasa kabla mechi haijaanza? Mategemeo yenu sasa, mnampiga hizo ambazo wewe umezisema, sasa tunategemea nini sasa? Tumwambie nini Manara sasa hivi kabla mechi haijaanza?
Swali lako zuri sana ndugu mwandishi. Manara mimi napenda kumwambia kwamba Manara alipokuwa anaenda pale Yanga amewaambia hivi, jamani tuache kulalamika. Manara huyo juzi pale nani wameenda pale Nigeria, anapiga kelele, wa kwanza kulalamika wachezaji wetu sijui nani.
Wana corona.
Wao wamefanyia nini hapa?
Wana corona. Wachezaji sita haiwezekani.
Kutesa kwa sababu blaza. Wamekuja hapa wachezaji wa nani, wa wale jamaa wale, wakamwambia wana nini? Wana corona.
Wana corona.
Wao wameenda kufanyiwa kule, wanalalamika hatuchezi, hatuchezi. Wa kwanza kulalamika Manara.
Hatuchezi.
Yule anawapumbaza, anawapoteza. Hana lolote yule.
Kafira akafanya kitu. Kafira kule kuna